Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi. Wananchi wa BIRIKAU wilaya Chake Chake wamesema kukamilika kwa barabara Kichungwani na BIRIKAU katika kiwango cha lami itaondosha usumbufu waliokuwa wakipata kutokana na ubovu wa barabara hiyo.
Wananchi hao wametoa kauli hiyo katika hatua za uwekaji wa kiwango cha lami kwenye barabara hiyo, ambapo wamesema sasa itaweza kuwarahisishia kuwapeleka wagonjwa katika hospitali pamoja na harakati zao za kimaendeleo.
Wazazi kujifungua katika vituo vya hospitali kwa urahisi, tutapanda gari, hakuna tena matope. Tulikuwa mbali, tulikuwa tukipata tabu sana wazazi, tulikuwa tukizalia njiani, na mimi mwenyewe ni muhanga wa hilo, nilipata kupata ulemavu mwanzoni. Kuanzia kwa barabara hii nilikuwa mie ndiye muhanga wa kuhangaika tokea mwanzo kuanza kwa kutengenezwa kwa barabara hii.
Twashukuru, tulitoka mbali sana, hasa wanafunzi tulikuwa tunapata shida tukipita mabondeni huko, matope, ziki, tutatafuta elimu, lakini saizi wanafunzi watapita barabarani, gari zipo, ataingia na ataenda kujitafutia elimu.
Mmoja miongoni mwa changamoto ilikuwa si barabara, ilikuwa ni bonde. Tunakwenda tunarudi, lakini hali ilikuwa ni ngumu.
Kwa upande wake, mhandisi wa ujenzi wa barabara hiyo Mohamed Mzee Mohamed amesema ujenzi huo unakwenda vizuri ambapo unatarajiwa kukamilika hivi karibuni.
Zoezi la kazi hii linaendelea vizuri hadi sasa na tunategemea ndani ya wiki 3 kukamilisha kazi hii endapo hakutokuwa na maharibiko yote ya vifaa vyetu.
Mapema afisa mdhamini ofisi ya Rais Ikulu Pemba Shuekha Abdalla Omar amesema hatua ya utengenezaji wa barabara hiyo katika kiwango cha lami imekuja kufuatia malalamiko ya wananchi hao uliotokana na ubovu wa barabara hiyo.
Katikati ya mwaka 2022 Mheshimiwa Rais alikuwa na ziara ya kupita katika mikoa mbalimbali kuangalia utekelezaji katika miradi ambayo inatekelezwa katika mikoa hiyo. Na tarehe 2 mwezi wa 8 2022 alifika kuangalia barabara ya BIRIKAU Kijangwani. Wananchi wa eneo hili la Kijangwani na BIRIKAU walitoa maoni yao na maombi yao kwa Mheshimiwa Rais ili kutaka kusaidiwa ku barabara hii. Kwa kuwa Mheshimiwa Rais anaguswa na matatizo ya wananchi, basi aliahidi kwamba barabara hii ataitekeleza kwa hatua ya lami.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.